Leo ni siku njema na sio siku ya kawaida, ni siku ambayo Kristo Yesu anataka kushughulika na uchumi wa kila mmoja. Haleluya. Wakati wote Mungu anapotaka kufanya jambo kwa watu wake ili watoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, shetani huwa anawaattack watu wa Mungu
Anawavamia.
ili watu wa Mungu wasipokee kile ambacho Mungu amewakusudia. Kwa maana wakipokea wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Narudia tena, wakati wowote au majira yoyote Mungu akitaka kubariki watu wake, kuwapa majibu watu wake, kuwainua watu wake, shetani huwa anakuwa haiko nyuma. Shetani huwa anahakikisha anawashambulia watu wa Mungu ili watu wa Mungu wasipokee kile ambacho kinataka kuwapa majibu. Na ndio maana unaona kwamba maandiko yanasema yeye aliye dhaifu muombeeni. Biblia inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa. Ikitangazwa program ya maombi kanisani, kwa sababu maombi ni njia mojawapo ya Mungu kuwabariki watu wake, basi shetani anawavamia watu wa Mungu ili wasiombe, kwa sababu wakiomba kuna kitu kitafanyika kwenye maisha yao. Haleluya, haleluya. Shetani anajua watu wengi, Wakristo wengi wamefungwa kwenye uchumi wake. Ndio maana ibada kama ya leo ambayo ya watu kutolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya uchumi wao, shetani yuko radhi wasishiriki ibada kama hii, maana wakishiriki watatoka sehemu moja waende sehemu nyingine. It's not a normal thing.
Sio kitu cha kawaida.
It's an attack.
Ni uvamizi.
Na hata mwingine anaweza akawa yuko hapa akasikia asielewe, shetani akamfanya asielewe. Mwingine akaelewa asilifanyie kazi. Why?
Kwa nini?
Shetani anajua kwamba utakapoweza kukifanya kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako, ukaweza kubadilika uende kiwango kingine, basi Mungu atatukuzwa kupitia maisha yako, hautakuwa mtu wa kawaida tena. Haleluya.
Amen.
Kwa ukijiona kwenye ibada kama leo unasinzia, maana yake sio wewe unasinzia. Maana yake shetani anasema haiwezekaniki, huyu mtu lazima awe maskini. Bwana anataka watu wajifunze namna ya kutembea na malaika ambao watawasaidia kupata breakthrough,
Kupata mpenyo.
kupata mafanikio, kupata mpenyo. Amen. Lakini kabla sijaingia kwenye level ya kuanza kuwafundisha malaika wa aina nne, nataka tuangalie vitu vichache. Tuangalie vitu vichache ambavyo vinaweza vikafungua ufahamu wako. Maandiko yanasema katika andiko la kwanza tumelisoma, anasema Mungu ndiye atupae nguvu za kupata utajiri. Kwa lugha nyingine, Mungu hakupi utajiri. Kwa hiyo ni ombi ambalo si sahihi kumwomba Mungu akupe utajiri. Mungu hakupi utajiri. Mungu anakupa nguvu ya kupata utajiri. God give us the power to prosper.
Mungu anatupatia nguvu ya kupata utajiri.
Sasa the moment nikisema nguvu, hapo ndio shida inaanza, kwamba hiyo nguvu ikoje? Kwa sababu kwenye akili yako ukiambiwa nguvu ya Mungu kuna kitu kinakuja. Ni sawasawa ukiambiwa maji. Ukiambiwa maji, kitakachokuja cha kwanza ni kimiminika kama hichi, right? Utawaza kwamba kimiminika kama hichi. Halo? Lakini maji sio tu kimiminika hicho. Kuna maji yaliyoganda yanaitwa barafu. Nayo ni maji vile vile, lakini yameganda. Lakini unaweza usiyafikirie. Kuna maji ambayo ni mvuke au ni gas. Unaweza usiyafikirie, lakini ni maji. Yapo kwenye mfumo wa gas au vapor. Kuna maji ambayo ni barafu. Lakini niliposema maji, cha kwanza kilichokuja ni kimiminika. Ndivyo hivyo hivyo nikuambia nguvu.
Mungu katika andiko hili kwamba Mungu ndio atupae nguvu za kupata utajiri. Cha kwanza, nguvu unayohisi ni ile nguvu ambayo unaonaga tukiomba kanisani watu wanaanguka chini au wanatetemeka. No, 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 no. Sio nguvu hiyo. Dai akili yako inatakiwa itoke kwenye nguvu ya watu kuanguka chini. Akili yako inatakiwa ishift.
Ihame.
Kuna nguvu nyingine kama ilivyo maji yako, kuna maji mengine lakini hayako kama kimiminika, yapo kama barafu. Ndipo ipo nguvu nyingine ya Mungu ambayo yenyewe haikufanyi ukaanguka chini ukatetemeka wakati unaombewa, ile inakufanya akaunti yako ijae hela, ile inafanya biashara yako iende mbele, ile inafanya uchumi wako uweze kufunguka. Hiyo ni nguvu ambayo Mungu anataka kuiachilia jioni ya leo kwa baadhi ya watu walioko mahali hapa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jioni ya leo kuna nguvu ya pekee. Sio nguvu ya kufanya uanguke chini. No, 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 no. Sio nguvu ya kutapika wakati unaombewa, hapana. Ukasema, oh, man of God is so powerful.
Mtumishi wa Mungu ana nguvu.
Kaniombea mpaka nimetapika mjusi. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Nataka akili yako ianze cha kwanza kufunguka kwamba kuna nguvu zaidi ya ile ya kuanguka chini. Kuna nguvu zaidi ya ile kuscream ukatembea kama nyoka. Ile haikufanyi uwe tajiri. Ile si nguvu anaiongelea mahali hapa kwenye ile andiko. Halo?
Amen.
Hiyo sio nguvu ya kumwagiwa mafuta tu ukawa tajiri. No, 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 hiyo sio nguvu. Kuna nguvu nyingine ambayo Mungu anaiongelea kwenye hili andiko ambayo nataka leo na sisi wote tulioko hapa unaenda kuipokea hiyo nguvu ukielewa.
Amen.
Na the moment ukipokea hiyo nguvu, uchumi wako unaanza kubadilika mara moja. Nataka uandike vizuri kwa sababu hichi kitu unaweza usikisikie tena. Lakini kitu ambacho kinaenda kubadilisha uchumi wa mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Wakati mwingine ninaumia kwa sababu ninahitaji watu wachache ambao watakuwa mabilionea katika kanisa hili. Haleluya. Hii nguvu ili ianze kufanya kazi. Hii nguvu ya utajiri ninavyoanza kuidescribe.
Napoanza kuielezea.
Kuna aina ya ufahamu kwanza inatakiwa uwe nayo ili nguvu ya utajiri ifanye kazi kwako. Kuna aina ya akili inatakiwa uwe nayo. Kama hiyo akili hauko nayo, hauwezi ukaanza kupata utajiri. Hauwezi hii nguvu ikaanza kufanya kazi juu yako. Kuna ufahamu fulani ambao nataka leo nikukaribishe kwenye ufahamu. Utaiona hii nguvu ikiwa inaleta hela kwako. Utaiona hii nguvu ikiwa inafanya kazi kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza unatakiwa uelewe kwamba ni kweli tumekuwa tunaomba na hata makanisani unaombewa. Amen. Amen. Lakini ukiombewa au ukiwa anointed ufanikiwe.
Ukipakwa mafuta ufanikiwe.
Tambua hili neno linasema kwamba Bwana ndiye atupae nguvu ya kupata utajiri. Right? Ukiombewa au ukitabiliwa uwe tajiri haimaanishi umeshakuwa tajiri. Ukiombewa uwe tajiri haimaanishi umeshapata utajiri. Umeingia kwenye hatua ka kwanza, kwenye initial stage, kwenye step ya kwanza ya kwanza kufanikiwa, ya kwanza kupokea nguvu, sio kufanikiwa, kupokea nguvu.
Hatua ya kwanza,
Lakini kama ufahamu wako haujaendekea au haujapelekwa kwenye aina ya mafanikio ambayo unayahitaji, au kama ufahamu wako hauko sawa, hiyo nguvu hautaiona ikifanya kazi. Kuna vitu ambavyo vinapingana na hiyo nguvu. Kuna aina ya mawazo yanapingana na hiyo nguvu ya utajiri, kwamba automatically ukiwa na mawazo ya aina fulani fulani yanaua hiyo nguvu, na automatically ukiwa na mawazo fulani chanya yanaifanya hiyo nguvu ya utajiri ifanye kazi kwa speed,
kwa haraka.
Cha kwanza, Mawazo yanayoua hiyo nguvu ya utajiri. Cha kwanza ni kuamini kwamba hauwezi kufanikiwa kwa sababu ya laana za ukoo. Nataka nikwambie hivi, generational curses
Laana ya vizazi
can never stop you from prospering.
haiwezi kukuzuia usifanikiwe.
It's generational choice
Ni uamuzi wa vizazi
that can make you not to prosper.
ambao unaweza kukufanya wewe usifanikiwe.
It's generational ignorance.
Ni ujinga ama kutokuwa na ufahamu wa vizazi.
Hakuna laana ya vizazi inaweza kumzuia mtu asifanikiwe, ila ni ufahamu wa kijinga wa vizazi ndio unaweza kumfanya mtu asifanikiwe. Kwamba jinsi ile ile babu yako alifanya, ndio baba yako naye akafanya vile vile, na wewe pia unafanya vile vile. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Sio laana hiyo. Huo ni ufahamu wa kufeli wa ukoo ambao unatakiwa ushinde jioni ya leo. Lazima kila mmoja ukubali kuwa na maamuzi ya kufanya zaidi ya watu waliofanya kwenye familia yako.
Amen.
Uwe tayari kuishi zaidi ya watu walivyoishi kwenye familia yako.
Amen.
Uwe tayari kutenda zaidi ya watu walivyotenda kwenye familia yako.
Amen.
Oh, mimi kwetu hamna mtu aliyesoma na mimi sisomi. Sio laana ya ukoo. Ni maamuzi ya ukoo. Tusichanganye maamuzi ya ukoo na laana za ukoo. Nguvu ya utajiri haizuiwi na laana ya ukoo. Inazuiwa na maamuzi ya ukoo na uchaguzi wa ukoo. Umechagua kuishi kama baba yako, utaishia kama baba yako. Umechagua kutenda kama walivyotenda wengine, utaishia kama walivyotenda wengine. Tatizo la Wakristo, anafikiri kwamba akimwagiwa mafuta ya mafanikio tayari mafanikio yatakuja overnight.
Siku moja.
Mafanikio hayawezi yakaja kamwe. No matter who is anointing you.
Haijalishi nani anakupaka mafuta wewe.
Hii nguvu haifanyi kazi kama haufikirii zaidi ya watu walivyofikiria kwenye ukoo wako. Hii nguvu ya utajiri haiwezi kabisa. I say I'm here to change your mind.
Niko hapa kubadili jinsi unavyofikiri.
I'm here to impart you prosperity.
Niko hapa kupandikiza mafanikio kwako.
Kwa nini Yesu alifanikiwa hata kwenye huduma? Kwa nini Yesu alifanikiwa? Do you know why?
Unajua ni kwa nini?
Ni principle kwenye ulimwengu wa roho.
Ni kanuni kwenye ulimwengu wa roho.
Yesu alifanikiwa kwa sababu alifuata kanuni hii. Watu wote duniani, watu wote walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, wana tabia ya kufuata wasichokijua. Wana tabia ya kupenda kitu ambacho hawana. Kwa hiyo Yesu alivyokuja akaangalia kitu ambacho kanisa linacho. Kanisa lina utaratibu wake, wana sheria zao, kila kitu wanacho, ili watu waanze kumfuata na kumsikiliza yeye. Siku ambayo hairuhusiwi kuabudu siku ya Sabato wala kufanya chochote, yeye anaenda opposite.
Anaenda kinyume.
Anafanya, analeta kitu ambacho hawana. Siku ambayo si ya ibada, Yesu anafanya ibada. Siku ambayo si ya kuombea watu, Yesu anaombea watu. Wakati watu wanalala, yeye anahubiri. Halo?
Amen.
Halo? Watu ambao kanisa linawatenga, yeye ndio wanakuwa marafiki zake. Why?
Kwa nini?
Alitumia kanuni ya kwamba watu, people always follow what they don't know.
Watu siku zote hufuata wasichokijua.
If the moment they know, they start following. They stop following.
Wakijua tu wanaacha kukifuata.
Hata biashara yako itakuwa na wateja kama hiyo biashara yako watu hawaijui. The moment wakijua, wateja wanakata. Yesu alikuwa controversial.
Alikuwa kinyume, anapingana
Alikuwa ni mtata. Why? Alikuwa anatembea na sheria kwamba nahitaji cloud.
kundi la watu wengi.
I need cloud.
Nahitaji kundi la watu wengi.
I need to influence more people.
Nahitaji kuhamasisha watu wengi.
I need to prosper.
Nahitaji kufanikiwa.
I must do what others are not doing.
Ni lazima nifanye watu wengine wasichokifanya ili kwamba wanifuate mimi.
so that they can follow me. Hakufanya ambacho babake anafanya. Hakufanya ambacho kanisa linafanya. Halo?
Amen.
Watu wanawatenga makahaba, yeye anawavuta makahaba. Watu wanawatenga walevi, yeye anakaa na walevi, mpaka wakamuita mlafi, mwana wa walafi na walevi. Mathayo 19:11. Halo? Wanawatenga wenye dhambi, akina Isaka, akina Zakayo, yeye anaenda kula nao watu wametoka kuiba hela. Yeye ndo anaenda kula nao nyumbani kwao. Tumesikia Yesu ameambatana na wanyang'anyi na wezi na walevi. Kweli? We muongo. Kweli mimi jana nimeshuhudia. Hebu twende tukamuone. Twende, twende, twende. Wakienda Yesu anawapa upako. They follow.
Wanamfuata.
Hello?
Amen.
Hello? It was a strategic.
Ulikuwa ni mkakati.
Hello? Sasa wewe hapo haupo kwenye laana ya ukoo. Upo kwenye ujinga wa ukoo. Why?
Kwa nini?
Alichofanya babu ndicho babako anafanya. Alichofanya babako ndicho mwenyewe unafanya. Kinachotendwa na ukoo mzima ndicho na unafanya. Wanachofanya marafiki zako ndicho na unafanya. Rafiki yako anauza sabuni na unauza sabuni. You will never prosper.
Hautafanikiwa kamwe.
You will never prosper.
Hautafanikiwa kamwe.
Nguvu hii ambayo Mungu anakupa inataka cha kwanza ukubali kuwa wa tofauti. Biashara yako unafikiria sambusa ambazo watu wengine hawajawahi kupika. Shout fire. Shout fire.
Fire.
Leo niko hapa kufungua ufahamu wa mtu mmoja.
Amen.
Nasema hivi, niko hapa kufungua ufahamu wa mtu mmoja.
Amen.
Namba mbili, nguvu hii inafanyaje kazi? Nguvu hii inataka, hii nguvu ambayo tunaiongelea, kumbuka ni Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18, right? Kwamba Mungu ndio atupae nguvu ya kupata utajiri. Sio utajiri wenyewe, ni nguvu. Namba mbili, inataka uwe na chanzo zaidi ya kimoja cha mapato. Ni dhambi kwa Mkristo kuwa na chanzo kimoja cha mapato, is a sin.
Ni dhambi.
I'll show you in the Bible.
Nitakuonesha kwenye Biblia.
Fungua Zaburi ya kwanza, mstari wa kwanza, anasemaje? Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani kwa wenye mizaha. Mtu huyu, mstari wa tatu anasemaje? Mtu huyu, mstari wa tatu, mtu huyu naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanyaje? Nataka tubaki kwenye mstari wa tatu. Anamwongelea mti. Huyu mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando au katikati ya nini? Ya vijito. Sio kijito, vijito zaidi ya kimoja. I wish somebody could get this.
Natamani mtu angepata hiki.
Aliyepandwa kando kando ya vijito. Vijito, vijito, sio kijito kimoja. Hivi ni vijito vingi vya maji, vijito. Manake chanzo cha baraka zako lazima kiwe zaidi ya kimoja. Huyu mtu ambaye ana vijito, yani ana kazi, amejiajiri, anafanya kilimo, anafanya hiki, ana vijito, ana vyanzo mbalimbali vya mapato. Maandiko yanasema atakuwa na matunda, maanake atakuwa na matokeo mwaka mzima. Hata ije corona, yeye atakuwa tajiri tu. Hata achishwe kazi, itakuwa tajiri tu. Anasema na kila atakalolifanya litafanikiwa.
Fire.
Lazima kuna kitu unajua wewe kushinda watu wengine wote. Ile nguvu inaanza kukutambulisha na hautakuwa mtu wa kawaida sana.
Amen.
Lakini nguvu hii pia Inaharibiwa na ukiwa na consumer mentality
Akili ya mlaji.
au akili ya kutumia. Sema ya kutumia. Kuna watu wanatumia, kuna watu wanatafuta hela ili kutumia. Ukiwa consumers
Ukiwa mtumiaji,
huwezi ukawa billionaire. Foolish people,
watu wapumbavu
they waste their money.
wanapoteza pesa zao.
Average people, they spend their money.
Watu wa kawaida wanatumia pesa zao.
But wise people, they invest their money.
Lakini watu wenye hekima wanawekeza pesa zao.
Hello?
Amen.
Nikuulize hapo, hela zote za mwaka jana sasa hivi huna hata shilingi 10. Kuna wengine mwaka jana walikuwa na milioni 500, milioni 300, milioni 10, milioni 3, hata kama milioni 1 ulifanyia nini? Hello? Hela zote tangia mwaka umeanza ziko wapi? Ziko wapi? Utajigundua upo kwenye kundi la consumers.
Watumiaji.
Hello?
Amen.
Muulize mzee unatumia? The moment ukipata hela, sema hela, lazima wajue show off.
Kujionesha.
Lazima wajue show off, sema show off. Lazima nivae vizuri, na ni t-shirt ifanane na viatu, nivaa brand wakati account yako haina brand. Hello? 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 You must have the mentality of investing.
Lazima uwe na akili ya kuwekeza.
Acha kufilisika kwa sababu ya kushow off.
Sababu ya kujionesha.
Wakristo mna show off. Ukisikia inaitwa third world nini? Third world nation, right? Third world au ulimwengu wanahitaji Kiswahili?
Ulimwengu wa tatu wa mataifa.
Ulimwengu wa tatu. Dunia sisi tunaita ulimwengu, mataifa ya ulimwengu wa tatu. Unajua kwa nini ulimwengu wa tatu? Kwa sababu kuna watumiaji wengi kuliko wawekezaji wengi. Kwa hiyo Mungu hajaumba ulimwengu wa kwanza, eti ulimwengu wa pili, ulimwengu wa tatu. Wa ulimwengu wa tatu maana yake ni wanatumia kuliko kuwekeza. Na vitu vingi, kuna vitu vya aina mbili katika unavyopata hela, unavyonunua. Kuna vitu kwa Kiingereza tunaviita asset na kuna vitu tunaviita liability. Liability, asset, nianze na asset, ni kitu chochote ambacho unanunua lakini kinakuongezea value na baadaye kinaenda kukupa hela, kinakuongezea hela baadaye. Lakini liability inaweza ikakupa value lakini kinachukua hela kutoka kwako, kinatumia hela kutoka kwako.
Kakupa thamani.
Ukinunua gari, gari ni liability, itaendelea kuchukua hela kwako. That's why mtu yote anaanza kuajiriwa leo anakopa hela, akishakopa hela amenunua gari, anazidi kuwa maskini. Why? Kwa sababu amenunua liability.
Kitu kinachotumia pesa kutoka kwake.
Inazidi kuchukua hela, hela inachukuliwa kutoka kwake. Sasa kibiblia hicho kitu si sawa. Acha kununua vitu vya kwamba eti unaonesha watu, vinachukua hela kwako. Ukinunua perfume ya milioni 2 inachukua hela kutoka kwako. Utanukia, watu watakushangilia unanukia, lakini inazidi kumaliza. Afu ni hizi perfume za gharama, ukipulizia wiki tu zimeshaisha. Utajikuta ndani ya mwezi miwili umetumia kwenye perfume milioni 6. Sasa ukienda sehemu nyingine unasikia mbona sasa hivi haunuki, inabidi ukanunue tena. Halo?
Amen.
Unalinda heshima yako, lakini hiyo heshima yako unaipata, unaheshimika kweli, unathaminika, lakini inakuchukulia hela. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Acha kununua liability, nunua asset. Unashinda kuwekeza kwenye ardhi. Halo?
Amen.
Shot fire. Shot fire. Unashinda kuwekeza kwenye asset, kwenye asset kama ardhi. Ukiwekeza unakuja tu kanisani unaomba, oh, nchi yote ni ya Bwana, nchi yote ni ya Bwana.
Kama nchi yote ni ya Bwana, nenda ustabei pale, shusha tofali, anza kujenga. Hautamuona Bwana Mungu akitokea, utaona mtu anatokea, anasema hiki kiwanja changu sio cha Bwana. Halo? Halo? Nchi yote sio eti mifugo na vyote vijazavyo ni Bwana. Toka saa hizi nenda pale Kivingunguti, chukua mbuzi ondoka naye. Mwambie mifugo yote ni ya Bwana. Halo? Halo? Halo?
Amen.
Utapigwa mangumi. Halo?
Amen.
Nchi, ardhi yote sio ya Mungu tena. Halo? Watu wanaimiliki na wewe unatakiwa umiliki huo. Halo? Wewe sio ardhi sio ya Mungu tena.
Ardhi sio ya Mungu tena.
Eti nchi hapana, sio ya Mungu. Kama ya Mungu nenda hapo chini, anza kujenga. Utakuta umewekewa X kubwa. Mwambie neno la Bwana hii Biblia, Zaburi ya 171. Sasa nchi nimewapa nyinyi.